Na mtazamaji, tukiachana na hayo, mkurugenzi mkuu wa shirika lisilo la kiserikali la kuwasaidia mayatima, wakongwe, kina mama na vijana maarufu kama Oliol, Julius Juma ameiomba serikali na wahisani wengine kujitokeza katika kusaidia wale ambao waliathirika pakubwa na janga la corona. Juma alikuwa akizungumza katika eneo la Umoja kwenye hafla ya kutoa vyakula vya msaada kwenye makundi ya kina mama.
Kuna wale ambao tulikuwa tunapatia chakula, hii maneno ya Oyawi is a non-governmental organization, just as I've said. We are empowering and boosting the vulnerable groups in the society in terms of education. So we pay school fees to the needy students and kids. We buy school uniforms and other education materials. We also empower the women and the youth economically, and we also participate in the skill development of these women and youth. My appeal to the government is to help us raise money so that we can help more people who are greatly affected by the pandemic.
Wakati huu wa corona kuko na shida mingi, watu wamekosa kazi. Kuna watu walikuwa kazi lakini kazi haipatikani. So tukitembea huko tunaona wakiwa na njaa, wakiwa hata nguo hakuna, tunawasaidia.
Na siku ya leo nimefurahi sana. Wamenisaidia na chakula. Kwa nyumba yangu kweli sikukuwa na kitu, na mimi nafanya tu hivi barua ya kuvulia watu manguo. Sasa nimevua, hata nilikuwa sasa mgonjwa, nimeumia huku juu ya kuinama, nimeinama, nimeinama, mtoto saa hii ako kwa nyumba, wamefunga shule. Nilikuwa nafikiria sasa watakula nini, haki Mungu anisaidie tu, lakini kwa maombi yangu hawa watu wametuita hapa, tunasema ni asante.
Viongozi.